E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema katika mapenzi unatakiwa ufanye vile vitu ambavyo mwanamke wako anakuwa anavitaka, au sio? Ufanye vile vitu ambavyo mwanamke wako anakuwa anavipenda. Ndo raha ya mapenzi, kusikilizana na kufata kila ambacho mwenzako anakuwa anakipenda, ndicho kinachotakiwa katika mapenzi. So Marioo ameamua kufanya kile kitu ambacho Paula anakipenda, na hata kama Marioo hajaambiwa na Paula, lakini nadhani ameona mwenyewe kwamba okay, Paula anataka mwanaume wa aina gani. Tuliona kwenye ile vita ya Paula pamoja na RAYVANNY, Paula aliweza kufunguka pale vitu vingi sana ambavyo alikuwa havipendi kutoka kwa RAYVANNY, ambako aliweza kumwambia kwamba mwanaume unakuwa na tambi kichwani, nywele kama tambi, lakini pia mwanaume unakuwa mnene, mfupi alafu mnene kama sijui Red Bull. Naona bwana aliongea vitu vya ajabu sana pale kwamba bwana RAYVANNY ni mnene kama mfupi, mnene kama Red Bull. Kwa hiyo watu wakasema okay, kumbe bwana Paula anataka mtu ambaye ni wa gym gym, kwa sababu alisema RAYVANNY si mtu wa gym, yani yeye ni mtu wa kula, kulala na kuimba. Naona bwana. So Marioo akasema okay, sawa, nisija na mimi nikakuacha tukaachana, alafu ukaanza kusema oh, na mimi nilikuwa na kibania na kibamia kitambi sijui ni nini, sasa wacha na mimi nianze kuzisaka six packs. So Marioo bwana, chocho tu chocho, chaka tu chaka, na yeye bwana jamaa ameanza bwana kupiga gym kweli kweli kwa hali na mali, na sasa hivi wanajiinspire wote, Marioo pamoja na mama mkwe wake yani Kajala Masanja. So wote sasa hivi naona wanajinunulia zile nguo za mazoezi, unajua zile. Tuliona Marioo aliweza kumshukuru Kajala Masanja kwamba hizi nguo ambazo anapiga nazo mazoezi Kajala ndo aliweza kuzinunua, unaona bwana. Lakini pia Marioo naye akaona amchukulie Kajala Masanja nguo pia ya mazoezi, jezi ambapo nyuma imeandikwa Kajala. So Kajala naye akaja akamshukuru kweli kweli Marioo. Watu wakadai mbona jamani mnanunuliana nguo, sije kafika mpaka mkawa mnanunuliana nguo za ndani, unaona bwana. Kwa hiyo ni watu ambao wanafanya mazoezi. Kajala Masanja amemuinspire huyu Marioo kwamba bwana fanya mazoezi, huo unapeleka moto. Paula bwana asije akakuacha kisa moto. So unajua tena ndoa inashikiliwa na moto zaidi. Sasa hapa bwana kuna video ambayo imeweza kupostiwa Marioo akiwa gym, anapiga gym kweli kweli, nadhani tuiangalie hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema Paula anataka six pack safari hii. Anasema mbona kazi ipo kwa Marioo. Kwamba bwana Paula hataki mchezo. Anataka mwanaume wake awe amenyoka, mwanaume wake awe anajivunia hata sehemu yoyote akiwa naye, basi asiwe na mashaka mashaka. Awe ni mwanaume ambaye amenyoka, mwanaume ambaye ana six packs, akivaa nguo inampendeza, sio mfupi mnene kama Red Bull kama ilivyokuwa kwa RAYVANNY. Unaona bwana. Kwa hiyo mambo ni hatari kweli kweli. Kwa sasa kwamba mimi nataka nimuone Red Bull siku moja akivua shati. So hapa anasema yeye bwana anataka kumuona siku moja RAYVANNY akivua shati. Eti anataka kumuona Red Bull siku moja akivua shati. Na by the way, RAYVANNY hajawahi kabisa kuvua shati lake. Yaani fanya yote, ruka ruka, garagara, kujoa, lala, amka, lakini bado utakuta RAYVANNY amevaa shati lake. Kwa hiyo si rahisi kumkuta jamaa amevua shati hata kwenye show, kwenye nini, eti yuko anaimba amejiachia, kifua waziwazi, hapana. Huyu akaja akasema hajawahi na hataweza kuwahi, akaweka emoji ya kucheka. Huyu akaja akasema, akaweka emoji ya kucheka sana. So cheka kwelikweli kumuona Marioo anapiga tizi kwelikweli ili kumfurahisha bibi wake. Kwa sababu kwamba huyu anaye mdundisha naye sasa haoni ni kama analala nayo yote, kwamba haoni mikono kama analala nayo yote. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kuna tofauti kati ya kutafuta six packs na kutafuta kwamba na kutafuta milima na mabonde. Mwingine pia akaja akasema kwamba Paula asha kula magoi hayo. Sio maana gani? Pia akaja akasema kwamba pochi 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 baina four, okay. Kwa sasa kwamba na surgery ya mdomo wafanyiwe wote Paula pamoja na Marioo.
Da, ila watu wachokozi jamani, yaani bila kusahau surgery ya midomo inabidi wafanyiwe wote. Watu wanasema Paula bwana na mdomo mkubwa. Vitu vingine vya ajabu kwelikweli vya aibu. Paula na mdomo mkubwa, Paula sijui nini. Unajua zile Paula sijui nini, Paula mdomo wake sijui kama nini nini yani. Na yote aliyasema RAYVANNY kwamba bwana little girl with big mouth in the world. Kwamba bwana Paula ndo binti mdogo mwenye mdomo mkubwa duniani kote. RAYVANNY naye alifika mbali sana. Kitu kama hicho bwana sio cha kumwambia mpenzi wako. Kwamba bwana mpenzi wangu mimi ndo mwanamke mwenye mdomo mkubwa duniani kote. Da, kitu kimoja kibaya sana hicho. Kibaya sana hicho. So ndio hapa anasema inabidi sasa watafute six packs, lakini pia wakafanyiwe pia surgery ya midomo yao yote miwili. Kwa sababu wote wana midomo mikubwa. Kwa mtoto manake anaweza akaja kuwa na mdomo mkubwa zaidi, au sio? Mimi sitaki kusema chochote jamani, mimi naongea kilichoandikwa. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba guys, piga simu popote ulipo, unapokea muujiza wako, utaombewa na mtumishi hatari sana na anatembea na Mungu live. Ukipiga simu tu, ondoa utani, maana Mungu aliye ndani yake sio utani. Fasta anachokuambia kwamba fata anachokuambia, maana Yesu mwenyewe ndo anazungumza. Matangazo hayo ya mambo ya ibada. Yakaja akaweka moja ya kucheka kwa sababu kwamba mazoezi yamevamiwa mwaka huo. Yakaja akasema kwamba role model wake ni Konde Boy. Yakaja akasema kwamba du, penzi linanoga endapo mwanaume ana mwili safi. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.